Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi cha tafakari ya siku, na tunaendelea na somo letu la Mungu ni Pendo. Kitabu ambacho tunakwenda nacho wiki hii ni kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4, tulianzia mstari wa 7, leo tutasoma mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 8, Biblia inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Nimesema kichwa cha somo kinasema Mungu ni pendo. Na mstari wa 7 tumesoma tukaona kwamba wapendwa au wapenzi basi na mpendane, kwa sababu pendo latoka kwa Mungu na kila pendaye amezaliwa na Mungu. Sasa mstari wa 8 anasema hivi kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Mstari ule wa 7, kipindi kilichopita nilikuuliza swali. Nikasema sasa kama wewe una upendo wa kinafiki, umezaliwa na nani? Kwa sababu Biblia inasema kila apendaye amezaliwa na Mungu. Na hapa mstari wa 9 anasema kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Kwa sasa kama una upendo wa kinafiki, ndugu mtazamaji, wewe haumjui Mungu wala hujawahi kumjua Mungu. Kumbuka nimesema pale utaniwia radhi kutaja cheo chako cha unabii, cha uaskofu, cha mchungaji na nani, lakini hapa hili neno linapokuja halimwangalia askofu wala nani, kwa sababu hata mbinguni hatutajulikana kwa vyeo vyetu. Mbinguni kila mmoja atasimama kwa jina lake. Utasimama kwamba mimi nilikuwa ni askofu? Hapana. Utasimama kwamba mimi nilikuwa ni nabii? Hapana. Utasimama kwamba mimi nilikuwa ni mchungaji? Hapana. Utasimama kwamba mimi nilikuwa ni mtume au mwinjilisti? Hapana. Utasimama kwa ile kazi uliyoifanya au kwa yale matendo mema uliyoyafanya duniani, kwa yale mazuri uliyoyafanya ya kumpendeza Mungu. Hayo ndiyo yatakuwakilisha. Kama ukufanya hivyo ustahili, haijalishi ni nabii, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, ni nani, wewe ziwa liwakalo moto linakuhusu, ni la kwako. Kwa hiyo mstari wa 8 anasema kama huna upendo hujazaliwa na Mungu. Yes, hujazaliwa na Mungu wewe. Kama huna upendo wa kweli wa dhati, hujazaliwa na Mungu. Kama wewe bado unachukia mtu kupata kazi, mtu amepata kazi ambayo ina maana kama hutaki mtu apate kazi, wewe unataka mtu kila siku aendelee kupata shida. Eti unataka kuona mtu anaendelea kupata shida, analia shida kila siku, hana pesa, hana nini, anahangaika. Ndivyo unavyotaka? Ndio furaha yako kuona mtu kwamba kila siku ni mtu wa shida shida. Sasa ndio maana yake, yani hilo ndio jibu kwamba wewe unataka mtu aendelee kupata shida. Ndio maana ukiona amepata kazi unakasirika. Ukisikia mtu amepata nyumba, amejenga, amefanya nini, amepata mafanikio fulani, unakasirika, unanuna, unaanza wivu, unaanza sababu ambazo hazina sababu, hazina mpango. Kwa hiyo maana hutaki mtu afanikiwe, unataka muone kila siku huyu mtu anapata shida. Sasa huo sio upendo wa kimungu. Upendo wa kimungu, kama ungekuwa na upendo wa kimungu, ungekuwa wewe umezaliwa na Mungu, au ungekuwa unamjua Mungu, ungekuwa unamjua Mungu, basi mtu akipata kazi ungefurahi, haleluya, ukamwombea. Mungu akubariki sana mpendo. Mungu akubariki. Fanya kazi kwa bidii. Sasa mstari wa 8 anakuambia kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa kuwa Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, ndugu yangu. Kwa wapende watu wote kwa nafasi zao, awe ni mdogo, awe ni mkubwa, awe na kitu, asiwe na kitu, wewe mpende tu. Kwa sababu hata Yesu alivyokuja duniani hakuja kwa ajili ya watu fulani tu, watu wenye nafasi fulani, hakuja kwa ajili ya wazungu, hakuja kwa ajili ya watu wenye uwezo, wenye pesa, matajiri, hakuja no, kwa Biblia inasema kwamba Yesu alikuja kwa maskini, alikuja kwa ajili ya maskini. Sasa wewe unamtumikia Mungu, unasema unampenda. Kwa nini usiwapende watu wote? Unaanza kubagua bagua. Unamuona huyu anafaa, huyu hafai, huyu hafai, wakati tumeagizwa kuwapenda watu wote. Na Yesu alivyokuja tupende sisi wote. Yesu hakubagua. Mungu ndiye upendo. Kama huna pendo, ndugu yangu, hiyo wokovu wako, huo Kristo wako na hiyo utumishi wako unatupa mashaka sana, tunapata mashaka na utumishi wako. Kwa hiyo Mungu ni pendo, Na kila aliyezaliwa na Mungu basi ana upendo wa kweli wa dhati wa kupenda kila mtu, wa kupenda kuona mafanikio ya mtu, wa kupenda kuona mtu anainuliwa nafika mahali. Hata kama mtu hana kazi, unamwombea kwamba apate kazi ili aweze kujikimu kimaisha, lakini pia amtumikie Mungu kwa uhuru, kwa sababu tayari ana kitu mfukoni ambacho hata akiingia kwenye nyumba ya Mungu anaweza kumtolea Mungu, ambacho hata mtu akitokea mchango kanisani anaweza na yeye akahusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo point ya msingi ni tuwe na upendo wa dhati, sio upendo wa kinafiki, kwa sababu Mungu ni pendo, na ndicho kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho wiki hii kwamba Mungu ni pendo. Na hapa tumesoma mstari wa 8 kwamba yeye asiyependa hakumjua Mungu. Yaani kama wewe una upendo ndugu yangu, kama una yani nikueleze tu kweli. Kama wewe huwapendi watu, ukiona watu wanafanikiwa katika sehemu fulani au wanapata kazi wanainuliwa kwa hiki, wewe unakasirika, wewe unanuna, ndani ya moyo wako unaumia, ujue wewe hukumjua Mungu. Hata kama unaomba mpaka makamasi yanakutoka, wewe hujamjua Mungu, kwa sababu Biblia imesema, sio mimi, ni Biblia imesema, mstari wa 9, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 anzia mstari wa 7 hapa mstari wa 8, ameweka wazi akasema kabisa yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kama huna upendo rafiki yangu, unapenda kinafiki, wewe hujamjua Mungu hata kama ni nani kwa cheo chako. Kwa hiyo tafakari, badilisha mwelekeo, badilisha namna ya upendo. Kama ulikuwa na upendo wa mashaka mashaka, wa kuigiza tu, kama una upendo ambao unaweza kumpenda mtu alafu kaona mtu anainuliwa wewe unakasirika, basi ujue huo upendo hautokani na Mungu, na hiyo itakufanya usimuone Mungu. Badilisha mwelekeo, ungana na mimi wakati ujao.